Hello, habari, karibu katika channel yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo tuangalie biashara ya katai tamu sana. Hivi ni vileja ambavyo vinakupa faida nzuri sana ikiwa utavifanya kwa ubunifu kama huu. Basi ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe inakuja kengele hapo pembeni, usiache kuigusa ili uwe wa kwanza kupata notification kila ninapo upload video nyingine. Pia like hii video na uniachie comment yako hapo chini na usisahau kushare kwa wapendao. Kama unavyoona hapo nimepima unga kiasi cha kilo 1, unaweza ukazidisha. Pia nikaweka na sukari kiasi cha robo kikombe, sukari nimeisaga. Baada ya hapo utaweka cornstarch ama cornflour kiasi cha vijiko 2, na ikiwa hauna cornstarch ama cornflour unaweza ukaweka custard. Hiyo inasaidia vileja vyako kuwa crunchy. Baada ya hapo utachanganya unga wako vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na baada ya kuchanganya vizuri unga wako, chukua mafuta yako na uanze kukandia vileja vyako. Kama ulivyoona sijatumia siagi, nimetumia mafuta ya kula kiasi cha robo kikombe kwa unga wa kilo 1. Hapa utapata faida maradufu sana, na katai hizi unaweza ukauza shilingi 15 za Kenya. Vile vile utapiga hesabu itakuwa hela ngapi ya Tanzania. Hapo utapata faida nzuri. Tengeneza kitu kizuri ili upate wateja wengi pamoja na faida nzuri. Baada ya hapo, kama unavyoona unga wako unatakiwa uwe kama hivyo. Tengeneza shapes kama hizo unazoziona hapo katika video. Hizo ni shapes ambazo unaweza ukauza shilingi 15 za Kenya. Ikiwa utapunguza basi hapo unatakiwa upunguze na bei, na ikiwa utazidisha zaidi ya hivyo pia utazidisha bei yako, unaweza ukauza hata shilingi 20. Tengeneza shapes kama hivyo unavyoona hapo katika video na uweke katika tray ambayo utakayo kuokea cookies zako. Na cookies hizi unaweza ukaoka kwa makaa na hazichukui muda kuiva. Zinawiva dakika 15 na kwa oven pia nayo ni dakika 10 peke yake. Na ikiwa utatumia mkaa katika kuokea vileja vyako, hapo utavioka vileja vyako kama vile unafinika mchele wako. Hakikisha moto wa chini sio mkali sana. Na baada ya hapo utaendelea kutengeneza vileja vyako vyote mpaka umalize unga wako wote. Ukisha kumaliza kutengeneza vileja vyako kama unavyoona hapo, nimetumia rangi nyekundu katika kuweka kitone cha juu. Unaweza ukatumia rangi yoyote ile. Hii ni kwa ajili ya kuipa katai zetu mapambo mazuri. Kama unavyoona utaweka dots katika kila katai yako, na baada ya hapo hakikisha umewakisha oven yako ama umeshatayarisha mkaa wako kwa ajili ya kuoka cookies zako. Na baada ya hapo oka cookies zako kwa muda wa dakika 10 ikiwa utaoka kwa oven, na kwa muda wa dakika 15 ikiwa utaoka kwa mkaa. Kama unavyoona hapo zipo tayari kabisa, yani zimekuwa crunchy sana na ni tamu sana ajabu. Jaribu na wewe recipe hii, kisha ukisha jaribu na kupata faida yako ni tag Instagram ili nipate kujua. Na Instagram yangu natumia Najla's Kitchen. Katika unga wa kilo 1 unaweza ukatoa katai 100, yani pieces 100. Na katika pieces 100 utauza kila piece shilingi 15 ya Kenya. Nadhani Tanzania itakuwa ni shilingi 200 hivi. Na baada ya hapo basi, kama unavyoona zipo tayari kabisa kwenda kwa mange ama kwenda dukani ama popote pale. Biashara inaanzia hata nyumbani kwako ikiwa hauna sehemu ya kupeleka vileja vyako.
Kama unavyoona vimekuwa crunchy kabisa na ni vitamu vitamu sana ajabu. Nakuomba sana ujaribu recipe hii. Natumai umeipenda video yetu ya leo. Basi ikiwa umeipenda, usisahau kulike pamoja na kusubscribe hapo chini.